Hii ni nguvu ya Mungu jamani, wananchi wanapawa sana, wana watu. Unajua kufanya tamasha kama hili, kupiga full house sio jambo dogo. Kiukweli niwapongeze na natamani na sisi siku moja wachezaji wetu waanzishe, kwa sababu ni jambo zuri, unasaidia watu wasiojiweza, unapata hata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani hata siku moja atokee labda nani ule Mohamed Hussein na Shomari Kapombe waanzishe na wenyewe, na sisi wana Simba tu tunahudhuria kama hivi kuwa support, jambo zuri sana. Yeah.
Wewe mwana Simba, lakini nimeona umefurahishwa sana na kitu alichokifanya GSM.
Hii si nani wape tabasamu.
Yes.
Hii ni mechi ya hisani, haina timu. Na ndio maana unaangalia wachezaji wa Simba wamecheza na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wamecheza na wachezaji wa Azam. Kwa hiyo ni ngao ya hisani, kila mmoja alikuwa na deserve kushiriki. Yeah.
Tushifti kutoka huko
Tuzungumzie combination ambazo zimetokea leo za kina Prince Dube, wakina Engineer. Ipi imekufurahisha zaidi, wakina Mbangula kufunga?
Yaani unajua Team Job si tuna watu. Mimi before nilikuwa Team Job. Team Job tuna watu na Team Job walikuwa serious kweli. Na hata hivyo washukuru Team Kibwana mechi kuwahi kuisha. Hii combination ya Dube, niliwaambia Dube hajaisha. Dube ameonesha bado ana kitu. Na hii inaonesha taswira ya msimu ujao kwamba msimu ujao utakuwaje. Yaani hichi kina Dube alichokionesha leo ni robo ya kile ambacho kitakachooneshwa msimu ujao. Msimu ujao utakuwa na balaa kubwa.
Hizi taarifa za Dube kwenda Yanga zinakuchanganya?
Hapana, nilitegemea. Unajua Tanzania kila mchezaji anayetamani mafanikio lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu ambayo ipo kwenye system. Unajua, nisikilize. Mimi hapa sijaanza kuzungumzia Simba, najibu swali lako.
Like, umesema Yanga.
Mchezaji yoyote anayetamani mafanikio, anayetamani rekodi, lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu iko kwenye system, ni aina ya timu ina mipango, aina ya timu ambao ina viongozi ambao wana infrastructure ya mpira.
Watu wanaweza kuuliza kwa nini umesema ni Dar wakati kuna Young Africans, lakini kuna timu nyingi, kuna Azam FC, kuna Simba Sport Club, kuna Mashujaa, nazo ni timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania.
Yeah. Tatizo ni mafanikio, kwamba wewe mchezaji target yako ni nini? Kushabikiwa au kubeba makombe? Kwa sasa timu yenye uwezo wa kubeba makombe ni Young Africans peke yake.
Ujio wa tajiri kwenye kikosi chako, usajili wa Alame Kilau unaozungumziaje?
Usajili wa Lameck Lawi jamani, ili swala nililitegemea kwa sababu mambo ya chupli chupli yameanza mapema. Unajua watu walisema kiongozi yuko serious, sio Mo karudi kusajili. Mimi nikamwambia Mo hana muda, hao wasajili ni wale wale. Huu ni ujanja ujanja. Simba ni klabu kubwa. Tuache mambo ujanja ujanja, twende straight.
Kwani Lawi hamjamsajili?
Unamtaka mchezaji, unaweka hela.
Lawi hamjamsajili?
Lao tumemsajili gani? Tumeona taarifa zinapishana. Huyu anasema wamechelewa, huyu anasema tumewahi.
Wameweka mechi ya Simba.
Ina maana kwa klabu ya Simba kugombania mchezaji na kosti ni aibu. Yaani inabidi Simba tuseme kwamba tukimtaka mchezaji timu yenyewe inatetemeka. Kwa sababu gani Costa wanatuvimbia? Sisi na wao tuko sehemu moja, wote tuko shirikisho. Sio, unanielewa? Ina maana kitendo cha Simba kwenda shirikisho imepoteza heshima yake. Ina maana Costa anatuvimbia kwa sababu sisi na wao tunapangiwa ligi moja, michezo sawa. Tafsiri yake nini? Simba imeshuka daraja.
Kwa baba Sharubu na mtoto Sharubu.
Tukubali. Baba Sharubu, mtoto Sharubu.
Na rangi zinafanana.
Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya jamani, tuwe wapole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndio ameanza usajili wa ujanja ujanja huu. Usajili wa kwanza umebuma. Costa wamevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana. Sasa wewe viongozi wenyewe wanachagua Insta live. Haya, huo nani? Unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo, hatuna kocha mkuu si Simba.
Mgunda kamaliza msimu.
Hatuna kocha mkuu temporale yule na ashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Lameck Lawi. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili hayo yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji. Unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma Simba. Jamani.
Kweli mtu. So fair, imeniuma sana.
Mzuri, mpira safi. Ama hakika wana Morogoro na wadau wengine wote wa mpira wa miguu wamefurahishwa na wameridhika na hiki ambacho kimeweza kuonyeshwa katika mchezo wa leo.
Umekutana na wachezaji tofauti tofauti, kwako umejifunza kitu gani?
Mimi nimejifunza kitu kizuri kwa sababu hii support, unajua kwa kila mchezaji mtu anajitolea, anakuja, anasafiri, ni upendo. Kwa hiyo mimi niseme ninawashukuru na Mwenyezi Mungu ndo atawalipia katika hili, na tusiishie hapa kusapotiana, tuendelee kusapotiana kwa kila jambo.
Huu ni msimu wa tatu mnaandaa Wape Tabasamu, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kila msimu unakuwa unapanda, yani kama mwaka tuseme mwaka juzi ilikuwa 10% ikaja 20%, sasa hivi kuja 30%. Kikubwa ningependa tu kuiomba serikali, wadau mbalimbali wa mpira, wafanyabiashara waweze kusupport vijana wao ili tamasha hili siku moja liweze kufika kwa 100%.
Mwitikio wa mashabiki umeridhika?
Ya, kwa upande wangu nimeridhika. Nikisema sijaridhika nitakuwa muongo kwa sababu ukiangalia uwanja wote ulikuwa umejaa, hakuna nafasi yote ilikuwa imebaki. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema nimeridhika na tunamshukuru Mungu kwa hili.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hatujawaona, Chama, Feitoto, Pacome, na ulitamka kwenye vyombo vya habari watakuwepo.
Yeah.
Shida ni nini?
Kikubwa ni dharura za hapa na pale, kwa sababu mwanzo tulikuwa tumekubaliana vizuri kwamba watakuja, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na sisi tuna mipango yetu. Tarehe ambayo tumeipanga kwa bahati mbaya kwao imekuwa ngumu kwa wao kuweza kuja, lakini wameweza kutuahidi kwa mara nyingine tena, kama itatokea Mwenyezi Mungu atatufikisha, basi wataweza kuwa pamoja nasi, kwa sababu ni kitu kizuri na ni kitu cha kusapotiana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Azam Media, tunaomba upande meza kuu sasa hivi. Zoezi ambalo linafuata ni zoezi la utoaji wa vyeti. Twende na muda tafadhali. Mwakilishi kutoka Azam Media. Mwakilishi kutoka Azam Media. Tunaendelea. Mwakilishi kutoka kampuni ya Haya. Mwakilishi kutoka kampuni ya Haya. Tunakuomba panda pale juu jukwaa kuu ukapokea cheti chako.
Haziishagi zile.
Zinaisha, lakini kwa hii kidogo bado ipo kwanza. Ni kama mwana FA vile, bado ipo kwanza.
Bwana Mboto, nimefurahi bwana kukutana na wewe siku ya leo kupata wasaa kidogo. Hii haitoki au ndo uzee unakaribia?
Nilipewa na mganga. Unajua sisi ambao tuna deal sana na waganga wa mitishamba tunapewaga hivi vijiti kwa kazi maalum.
Alafu maji ya jioni mwanangu, naona mji zishaanza kukaribia.
Zimechelewa. Yaani hapo zimechelewa kwa sababu mimi watu ambao nimekuwa nao kaka miaka kadhaa sio midogo bwana.
Mingapi hiyo?
Kadhaa. Nitakuja kuiweka wapi?
Kadhaa ni miwili.
Ndio ina na wingi unaanzia mbili.
Bwana Mboto, muda mrefu sana hatujapiga story kuhusiana na klabu yako ya Young Africans. Ni klabu ambayo sasa hivi wanasema ni mfano wa kuigwa. Kadri siku mnavyozidi kwenda ndivyo utamu wa Young Africans unazidi kukolea. Bwana, Young Africans juzi ndio wamezindua kitabu. Ile story ya kitabu wewe ulichukuliaje? Young Africans walivyozindua kitabu kwa ajili ya kuweka historia zao sawa tangu kuanzishwa kwake.
Maana kwanza ya kile kitabu, unajua yupo mtu anaweza akakaa sasa hivi ukimuuliza kuhusu Madilu System, kuna mtu ajui Madilu System ni nani. Kuna mtu ukimuuliza kuhusu Aurlus Mabele, kuna mtu wa miaka ya 2000 2002 anaweza asimjue Aurlus Mabele ni nani. Kuna mtu unaweza ukamuuliza kuhusu Luambo Franco Luanzo Makiadi ni nani asimjue. Lakini pia tukirudi kwenye masuala ya mipira, kuna mtu anaweza asimjue huyu nani, labda mchezaji wa Yanga, kuna mtu anaitwa Eddie Bill Jonas Lunyamila, hamjui. Chambua, hamjui Charles Boniface Mkwasa ni nani. Sasa sijakisoma kitabu, lakini nina uhakika kuna mengi atakuwa ambayo yamepita mule. Kuna watu kuijua historia ya Young Africans kwa sababu tunakwenda hivi leo, Engineer Hersi amekuwa rais wa Young Africans. Amekuwa rais wa Young Africans ambaye yeye kama rais wa Young Africans ukimwangalia kiumri ni mdogo sana. Kuna vitu inawezekana vilishampita, lakini ameijua hivyo vitu baada ya kukaa kwenye history na watu fulani wakaanza kumuelezea, unajua bwana, Yanga bwana imetokea hapa, ili nije niwe kiongozi wa juu ni lazima niwe na vijua baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata mimi inawezekana kesho na kesho kutwa nikatamani kuwa kiongozi wa juu.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni thubutu kusema kwamba kitabu kwangu nakiona kina faida kubwa na kina nguvu kubwa sana kuliko chochote, kwa sababu ni kinakuja kutoa historia, kinakuja kueleza historia ya Young Africans kwamba Yanga ni nini? Kila mtu anaijua Yanga kwa anavyojua. Mwingine anaijua Yanga ni Yanga tu. Kuna mwingine anaijua Yanga kwa maana ya kwamba lidude fulani likubwa hivi. Kuna mtu anajua hiki na hiki na hiki.